Asifiwe. Naomba tusimame sababu naona kunao viketi ambao ziko mbele, tukaweze kuzikalia na tutabarikiwa. Niseme ya dhuhuri ya leo ninao amani. Yesu amekuwa mchungaji wangu, amekuwa rafiki wa karibu na ninalishukuru jina lake. Bwana asifiwe. Siku ya leo hatuko pamoja na mchungaji, lakini alikuwa mahali hapa kwenye ibada ya kwanza. Ako katika kanisa la KAG hapa tu Kabati, hapo ndio anahudumu na amepeana salamu. Simu zipokee. Mungu awabariki na watende mema. Na sababu imefika ni wakati ambao ni wa kumega kutoka kwa Bwana, na tunajua Mungu ameandaa mtumishi wake na hawezi andaa bila waraji. Na sababu sisi ndio waraji wa siku ya leo, naomba tu tuende mbele za Bwana, tuambie Mungu, kwa uhakika umeandaa meza mbele yetu, na tunakuomba Baba, kubali mkate wako tunapoumega ukapate nafasi ndani ya moyo wangu. Unapozuru wengine, mfalme, usije ukanipita. Kubali Baba neno lako kupitia hali ambayo ninaloipitia, Baba neno lako likanijenge. Kama hauna nguvu, ambia Mungu kupitia neno lako nikapokee nguvu. Kama wewe ni mgonjwa, kuwa na imani kupitia neno lako Bwana, wacha nikapokee uponyaji siku ya leo. Wacha mfalme, jinsi nilivyoingia nisikatoke vile, lakini nitoke mahali hapa nikisema kwa uhakika nimepatana na huyu Mungu, nimepatana na huyu Yesu. Na neno la Bwana linasema mahali popote Yesu alipokuwa naenda alikuwa anatenda mema. Na maana ulikuja kumtafuta huyu Yesu, kuwa na imani hautarudi vile, lazima atakutenda mema.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru, unapozuru wengi, ninaomba usinipite. Mwambie Bwana, neno linapokuja Bwana usinipite, nisikie. Unapozuru wengine, unapozuru wengine, omba usinipite. Imba Yesu,
Baba yetu Mungu
oh yeah, naomba
hilo ndilo ombi letu.
unisikie. Unapozuru wengine,
Unaponena wengine, unapobariki wengine,
naomba
unapoinua mfalme wengine,
imba Yesu, oh Yesu,
Nena na maisha yetu, nena na yetu Baba,
naomba unisikie.
katika jina la Yesu.
Unapomalizia, unapozuru,
Achilia neema siku ya dhuhuri ya leo, achilia nguvu Baba katika
unapozuru wengine, usinipite.
Baba, hilo ndio ombi letu adhuhuri ya leo, ya kuwa mfalme unapozuru wengine, tunakusihi na tunakuomba usije ukatupita. Unapobariki wengine mfalme, tunakuomba usitupite.
Unapoinua wengine Baba, usije ukatupita. Unapoponya wengine Mfalme, usije ukatupita. Lakini Baba, tunakuomba hata nasi ukatutende mema, hata nasi ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristu. Nena na mioyo yetu Mfalme mwema, nena na hali zetu Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristu. Na maana mioyo yetu iko na njaa na iko na kiu Mfalme mwema, na tumekuja kwako Mfalme. Lisha mioyo yetu adhuhuri ya leo, tunyweshe tunakuomba katika jina la Yesu. Kubali neno lako adhuhuri ya leo likatujenge Mfalme mwema, likatuinue Baba, tunakuomba kwa ajili ya utukufu wako. Hatutatoka hapa Mfalme kama hatujanenewa na wewe. Hatutatoka mahali hapa Baba kama hatujabarikiwa na wewe, kwa ajili ya utukufu wako. Moyo wote ambao umewakilishwa nyumbani mwako siku ya leo, na uinua mbele zako adhuhuri ya leo. Jehova, wewe ambao unayetenda mema, wewe ambaye unayezuru watu wako Baba, kubali Mfalme kukumbuka hii mioyo Jehova, katika jina la Yesu Kristu. Watende mema, ninakuomba. Kubali Baba furaha ya wokovu ikawe sehemu yao adhuhuri ya leo, katika jina kuu la Yesu. Walio chini Mfalme ukawainue, wanaokugoja kwa njia moja ama ingine Mfalme waonekanie kwa ajili ya utukufu wako. Wacha ikajulikane wewe ni Mungu. Wacha ikajulikane wewe ni Baba yetu, kwa ajili ya yale utatutendea katika jina la Yesu. Mtumishi wako Mfalme mwema asimamapo kwenye haya madhabahu, tunamuombea neema yako Mfalme, kama ulivyomtumia kwenye ibada ya kwanza. Kubali hata hii ibada Mfalme ukamtumie kwa ajili ya utukufu wako Baba. Tia mafuta mabichi juu yake kwa ajili ya utukufu wako Mfalme. Nazo sifa Baba na utukufu ni kwako. Kile tunataka kuinukia na kukataa ni kazi na mipango yote ya yule muovu, haina nguvu wala uwezo kwenye ibada yetu siku ya leo, katika jina kuu la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeshukuru. Na sote tuseme a big amen to our Father. Tumshangilia huyu Yesu kwa makofi mazuri. Tushangilia huyu Yesu. Kwa uhakika, hata kama unaweza kosa kutii yule mtu mwingine yote, unaweza kosa kumtii mchungaji, unaweza kosa kutii hata rafiki yako, lakini si utii huyu Yesu. Walio chini si tusimame. Uko pale ambapo uko sababu ya huyu Mungu. Tumtii huyu Yesu, tumpigie makofi mazuri. Huwezi pigia Mungu wako makofi ukiwa umeketi. Tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu, ametenda makuu. Kisha tumkaribishe Mchungaji Paul, karibu kwenye haya madhabahu, mwanamishonari wetu ambaye tunayependa, tunayedhamini. Karibu sana.
Wacheni tushangilie Bwana kwa shangwe na vifijo. Wacheni tushangilie Bwana. Wacheni tushangilie Bwana. Jameni, Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible tells me that kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanataka kuvunja madhabahu fulani.
The Bible speaks of how the children of Israel wanted to break a certain altar.
And God spoke to them.
Na Mungu akawanenea
And he ordered to go around 7 days, 7 times in the wall of Jericho.
na akaamurisha wazunguke kuta za Yeriko mara 7 Kwa wakati 7,
Worshiping, singing, and shouting,
wakiabudu, wakiweza kupiga kelele mbele za Bwana
so that the wall of Jericho can break down.
ili kuta za Yeriko ziweze kuvunjika.
And these people, they have power,
Na hawa watu wako na nguvu
and they did not go back.
na hawakurudi nyuma,
They continuing to celebrate the Lord.
na waliendelea kumshangilia Bwana.
So if that's how you celebrate the Lord,
Kwa hiyo kama hivyo ndivyo huwa unamshangilia Bwana,
you will not be able to break the altars of the devil.
kwa hivyo hutaweza kuvunja madhabahu ya shetani,
Because the devil fears shout.
sababu shetani anaogopa kushangiliwa.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And when the army go to battle,
Na wakati wanajeshi wanaenda katika vita,
they have songs that they sing.
kuna zile nyimbo huwa wanaiba,
And they scare the enemy.
na kwamba huwa hata wanamuweka uoga adui,
Despite the enemy might be a huge cloud,
hata kama adui anaweza kuwa kundi kubwa sana,
and maybe the soldiers are 3 or 5,
na pengine wanajeshi ni watatu ama watano,
but they overturn everything
lakini huwa wanabadilisha kila kitu
because of those shouting.
sababu ya kushangilia kule.
I want us to celebrate the Lord.
Nataka tumshangilie Bwana.
If the president of Kenya can come here today
Kama rais wa nchi anaweza kuja hapa siku ya leo na huwa tunamshangilia,
and we celebrate him, how then can we celebrate our Maker
na sisi basi tunaweza mshangiliaje muumbaji wetu
who died on the cross because of our sins,
aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyetupa uhai?
who gives us life? Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
I want us to celebrate the Lord
Nataka tumshangilie Bwana na sauti zetu na kinywa chetu, sababu yeye ni Bwana.
with our voices, with our shout, because he is our Lord. Haya, can we join our heart together and make a shout of joy to celebrate the Lord?
We worship.
We can do better.
Yes.
We can do better. Let us shout the glory of God.
Yes.
Let us shout and celebrate the Lord. Hallelujah.
Amen.
Have a seat.
Unaweza kuwa na kiketi.
I want to take this opportunity to thank God
Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Bwana
for giving us this opportunity
kwa kutupa hii nafasi
to stand in front of you
ili tusimame mbele zenu
and to tell you about him.
na ili tuwaeleze kumhusu.
I want to appreciate our mom for this invitation
Tunataka kwanza kumshukuru bibi mchungaji kwa kuweza kutualika,
because you stood on the gap of our dad
kwa sababu ulisimama kwa nafasi ya mtumishi
and you decided to go on with the sermon.
na kwamba ukaamurisha pia kuendelea na hiyo ujumbe, na Mungu akubariki zaidi.
May the Lord bless you so much. I want to appreciate the elders
Pia nataka kuwashukuru viongozi
and all the leaders of this church.
na viongozi wote wa hii kanisa,
I want to appreciate all the members of this church and the visitors
hata washirika wote na wageni wote,
because of your time.
sababu ya muda wenu, na Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you so much. My name is Paul.
Kwa majina yake ni Kasisi Paul,
I thank God for saving me and called me for this noble job.
na nashukuru Mungu kwa kumuokoa na kumuitia hii kazi ya maana sana,
And we are ready to hear the word of God.
na tuko tayari kusikia neno la Bwana.
And we know that this month we have dealing with the altars.
Na ninajua kwamba huu mwezi tumekuwa tukiweza kujifunza kuhusu madhabahu,
The main theme is understanding the altars.
na ikiwa kwamba kuelewa madhabahu,
Well, today we have been looking on how to maintain godly altar.
na leo tumekuwa tukiangalia jinsi ya kudumisha madhabahu ya Mungu.
And in the morning we had a good service.
Na katika ibada ya kwanza kulikuwa na ibada nzuri sana,
And we had to look some topics.
na kuna zile jumbe ambazo waliweza kuangazia.
There were 5.
Zilikuwa jumbe mara 5,
If media team, you are okay, you can project them.
na watu wa media kama mlikuwa nazo mnaweza zieka.
And we had number 1, it is to make sure that the altar is maintained.
Ya kwanza ilikuwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba madhabahu imehifadhiwa,
And the number 1 under that was understand what is godly altar.
na chini ya hiyo ilikuwa ni kuelewa ni nini ni madhabahu ya kiungu,
And we had some points.
na kulikuwa na zile point walikuwa wameandika.
Number 2, we had to keep the fire burning,
Ya pili ilikuwa ni kwamba kuweka moto ukiendelea kuchomeka.
because if we let the fire go off, we will not be able to maintain godly altar.
Na kwa hivyo ni kumaanisha pasipo na moto ama ikiondoka tutaweza kuweka madhabahu ya Mungu.
Number 3, offering ourselves daily.
Ya tatu ni kwamba kujipeana kila siku.
We need to offer ourselves as a living sacrifice to the Lord.
Tunafaa kujipeana kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana.
Number 4 is guarding the altar
Na ya tatu ni kwamba ni kuhifadhi madhabahu
and maintaining holiness.
na kuweka utakatifu, kwa sababu bila utakatifu
Because without holiness, we may not to understand this altar of God.
tunaweza shindwa kuelewa hii madhabahu ya Bwana.
And we may not be able to maintain order in this altar.
Na tusipofanya vile tunaweza shindwa kuweka mpangilio katika ile madhabahu.
And number 5 was building altar of remembrance.
Na jambo la tano ni kujenga madhabahu inayokumbukwa.
That God need us to build a remembrance altar.
Ati Mungu anahitaji tujenge madhabahu inayokumbukwa,
Because his servants that came before us,
sababu watumishi wake waliokuja mbele zetu
they built remembrance altars.
walikuwa wanajenga madhabahu ya ukumbusho,
And we do remember their work that they did.
na huwa tunakumbuka ile kazi walifanya.
And we are going to proceed with number 6,
Na tutaenda ya sita
because we have 10 points.
kwa sababu tuko na 10
5 in the morning, 5 during this moment.
za mwanzoni walifanya 5.
Still, the topic is how to maintain godly altar.
Kwa hivyo bado ujumbe ni jinsi ya kuweka madhabahu ya kiungu.
And point number 6 is maintaining consistent sacrifice.
Na ya sita ni kwamba ni kukua na ule kuendelea hadi kuweze kuwe na ile madhabahu.
That altar requires sacrifice,
Ni kwamba madhabahu inahitaji dhabihu,
not of animals,
si dhabihu ya wanyama
not shedding of the blood.
na sio dhabihu ya kutoa damu.
But we are going to see this altar.
Lakini hii dhabihu ambayo tunaona ama hii madhabahu ni ile ya aina
That is the time. And we can see it in the book of Ephesians chapter 5.
tutaiona katika kitabu cha Waefeso 5.
Ephesians chapter 5,
Waefeso sura ya 5
verse 15 and 16.
mstari wa 15 na 16.
The Bible says, "See then that you walk circumspectly, not as fools, but wise."
Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
16, redeeming the time, because the days are evil.
16, mkiukoboa wakati, kwa maana zami hizi ni za uovu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
We need to redeem time,
Tunahitaji kuokoa muda,
because the times and the seasons
sababu majira, muda na majira ni kwamba ni maovu,
are evil. And God wants our time.
na Mungu anahitaji muda wetu.
And when we give our time to the altar,
Na wakati tunapeana muda wetu kwa madhabahu,
then we will be able to maintain godly altar in our lives.
kwa hivyo tutaweza kudumisha madhabahu ya Mungu kwa maisha yetu.
Sometimes we do not have for the gospel of God.
Wakati mwingine tukifanya injili ya Mungu,
We don't have time for God's altar.
huwa hatuna muda wa madhabahu ya Bwana,
But we have time for other altars.
lakini tunakuanga na muda kwa madhabahu mengine.
But the Ephesians is trying to tell us
Lakini Waefeso anatuambia na hata anatukanya
and to caution us to create time
kwamba tuweze kutenga muda ama kutengeneza muda ili tumtumikie Bwana, sababu wakati na majira ni maovu.
to serve the Lord, because the time and the season is evil.
It is full of evil.
Ni kwamba yamejawa na uovu.
If you see our nation today,
Ukiangalia nchi yetu siku ya leo,
if you see the continent of Africa today,
ukiangalia kontinenti ya Afrika leo,
if you see the whole world today,
ukiangalia dunia yote leo,
it is not the same that God created.
si vile Mungu aliiumba.
We have evil everywhere.
Ni kwamba tuko na uovu kila mahali,
Because the world is not changed by the church.
sababu dunia haibadilishwi na kanisa.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
The church needs to change the world.
Kwa hivyo kanisa inahitaji ibadilishe nchi ama dunia.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And that's why Paul trying to tell this church of Ephesus
Na ndiyo maana Paulo anaambia kanisa la Waefeso,
that if you want to maintain a good altar
kama mnataka kudumisha madhabahu ya kweli ambayo inamsifu Bwana, kwa hivyo peaneni muda wenu kufanya vyema, kuhubiri neno la Bwana, kuombea watu, kutumikia wengine.
that praises the Lord over your time to do good, to preach the word of God, to pray to the people, to serve others, so that the name of the Lord
Kwa hivyo ili jina la Bwana liweze kutukuzwa katika madhabahu.
can be glorified in the altar. Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Since we don't have time in the altar of God,
Kwa hivyo sababu hatuna muda kwa madhabahu ya Bwana,
the enemy take that charge to create his time for his altar.
naye adui anachukua ule muda kutengeneza wakati kwa madhabahu yake.
And that's why God spoke to the Israelites.
Na ndiyo maana Mungu alinenea Waisraeli
And he told them to surround Jericho.
na akawaambia kwamba mzunguke Yeriko.
They gave up their time.
Ni kwamba walipeana muda wao,
Every day was 7 times.
ni kila siku walikuwa naenda mara 7.
So they had time weekly.
Ni kwamba walikuwa na muda katika wiki,
And the seventh day, they had to go again 7 times.
na siku ya 7 walikuwa waende tena mara 7.
This is an order was given by God.
Na kwamba huu ni amrisho Mungu alipeana.
But in our relationship with God
Lakini katika huduma zetu na Mungu ama ushirika wetu,
and on how to maintain the altar, godly altar,
na ili tuweze kudumisha madhabahu ya kweli, huwa hatutegi muda.
we don't create time. Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Since we don't have time,
Kwa hivyo kama sababu hatuna muda, naye adui
the enemy take all the time that we could have used to build the kingdom of God.
anachukua ule muda wote tungetumika kujenga ufalme wa Bwana, na anafanya kwamba tunajenga madhabahu yake.
And he makes sure we build his altar. Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
So we need to have time.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na muda, na si tu Jumapili, hata sio Wednesday,
Not only Sunday, not only Wednesdays. It is all the days.
ni siku zote,
Because all the days are holy before the Lord.
sababu siku zote ni takatifu mbele za Bwana,
And all the days belong to God.
na siku zote ni za Bwana.
So don't say that only Sunday that we are going to meet for a fellowship.
Na usiseme tu ni Jumapili nitaenda katika ushirika.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to meet all times.
Tunahitaji kupatana kila wakati,
And we need to create time for the Lord.
na tunahitaji kutengeneza muda wa Bwana.
Because if we do not have time with God,
Kwa hivyo kama hatutakuwa na muda na Bwana,
then we will be having time with the enemy.
tutakuwa na muda na adui.
And the work of the enemy, it is to steal and to destroy and to kill.
Na kazi ya adui ni kuimba, kuua na kuharibu.
So when the enemy comes because you don't have the time with God,
Na kwa sababu adui akija kama huna muda na Mungu,
he will make you as his servant.
atakufanya wewe ukuwe mtumishi wake.
Number B is serving others.
Ya pili, kuhusu kutumikia wengine.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
That for us to be able to maintain this altar, God's altar,
Kwa sisi ili tuweze kudumisha madhabahu ya Mungu,
we need to give service to others.
tunahitaji kujipeana kwa wengine,
That is sacrificing to others.
si kujitoa kwa wengine.
And a good example is Jesus.
Na jambo mzuri ama mfano mzuri ni Yesu.
I can see Jesus washing the feet of the disciples.
Ninaona Yesu akipaguza miguu ya wafuasi wake,
And Peter said, "Don't wash me,
na Petro akamwambia, mimi usinioshe,
because you are our leader."
sababu wewe ndiye mkuu wetu.
But Jesus said, "I am not also a leader, but I am a servant.
Naye Yesu akamwambia, mimi si kiongozi tu, bali pia mimi ni mtumishi, na nilikuja kuwatumikia.
And I came to serve you." That's why Jesus washed their feet.
Na ndiyo maana Yesu akaosha miguu yao.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And also we can read in the Hebrew chapter 13.
Na tunaweza soma Wahibrania sura ya 13.
Hebrews chapter the 13,
Wahibrania sura ya 13
that is 15 and 16.
mstari wa 15 na 16.
The Bible says, therefore, by him let us continually offer the sacrifice of praises to God,
Biblia inasema, kwa hivyo kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
the fruits of our lips,
yani tunda la midomo
giving thanks to his name.
iliyounganishwa jina lake.
But do not forget to do good,
Lakini msisahau kutenda wema
to share, for which such sacrifice God is well pleased.
na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezavyo Mungu.
And there are also other books you can read concerning serving one another.
Na kuna vitabu vingi unaweza soma kuhusu kutumikia wengine,
Because nowadays the believers,
sababu siku ya leo waamini
we don't serve others.
huwa hatutumikii wengine.
We are selfish.
Si kwamba sisi tunajipenda,
I want to serve myself.
ni kwamba mimi nataka kujitumikia,
But when the time of serving others comes,
lakini wakati inafika kutumikia wengine
I want to be busy with my business.
nataka kukua niko busy na mambo yangu.
But the good sacrifice
Lakini dhabihu ya kweli ambayo inampendeza Bwana
that pleases God is by serving others.
ni kwamba ni kutumikia pia wengine, na kutumikia wengine
And by serving others, now we will be able to maintain godly altar.
utaweza kuweza kuweka madhabahu ya kiungu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Number 3 is giving.
Na tatu ni kupeana.
Giving.
Kupeana.
We see in the book of Romans,
Tunaona katika kitabu cha Warumi,
Romans chapter 12, verse 1.
tunaona Warumi sura ya 12 inasema, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And before we go to that point,
Na kabla hatujaenda katika huo ujumbe,
giving is an order,
ni kwamba kupeana ni amurisho, ni kwamba ni kuamrishwa,
is a command, and you cannot run away from giving.
na huwezi potelea kupeana.
Some people say that it is not good to give,
Wengine wanasema si vyema kupeana.
because even we just complain and murmur when we give more in the church.
Hata huwa tunanungunika kila wakati tukipeana zaidi kanisani,
But from the beginning, we see God giving.
lakini kutoka mwanzo tunaona Mungu akipeana
And he has made us the stewardship
na kwamba ametufanya waangalizi
so that we can steward his properties.
ili tuweze kuangalia mali yake.
And also in the book of Corinthians, he says that even your body does not belong to you.
Hata kwa Wakorintho anasema kwamba mili yenu si yenu, ni kwamba mili yenu ni ya Mungu.
It belongs to God. So it means even finance that you have does not belong to you.
Kwa hivyo inamaanisha hata fedha ulizo nazo sio zako.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And that's why sometimes we do not be able to maintain this God altar because we don't give.
Sababu ndio maana wakati mwingine tunashindwa kuhifadhi madhabahu ya kiungu, sababu wakati mwingine hatupeani.
In the Genesis, we saw God speaking to Abraham.
Na pale mwanzo tunaona Mungu akimnenea Ibrahimu,
And he told Abraham, take your child and give it to me.
na anamwambia Ibrahimu, chukua mtoto wako umtoe dhabihu.
I don't think that today God needs your child.
Sijui kama leo Mungu hahitaji mtoto wako.
I don't know whether God today demands your child as a sacrifice.
Hata sijui kama Mungu leo anaweza itisha mtoto wako kama dhabihu,
But he needs you to give.
lakini anahitaji wewe upeane.
But before we reach to give our finances and everything,
Hata kabla hatujapeana pesa yetu na vitu zingine,
Paul is urging us that we need to give our bodies as a living sacrifice.
ni kwamba Paulo anatusihi kwamba tunafaa tupeane miili yetu kama dhabihu zilizo hai.
When you give your body as a living sacrifice,
Unapopeana mwili wako kama dhabihu iliyo hai, kwa hivyo basi unaweza peana kila kitu,
then you will give everything. Because it is holy and pleasing God.
ni kwa sababu ni takatifu na inampendeza Bwana.
And in the morning we saw that we make our body holy on Sunday.
Na tuliona asubuhi kwamba wengi tunafanya miili yetu ikuwe mitakatifu Jumapili,
But on other 6 days,
lakini siku hizo zingine 6
we don't socialize ourselves with the altar.
huwa hata hatujihusishi kwa madhabahu.
But Paul urging us today
Lakini Paulo anatusihi leo
that we need to give out our bodies as a living sacrifice,
ni kwamba tunafaa tupeane miili yetu kama dhabihu zilizo hai,
so that God can be maintained in our hearts as an altar.
na ili mnaye Mungu aweze kuwekwa katika mioyo yetu kama madhabahu.
But you see the Christians of today,
Lakini unaona Wakristo wa siku ya leo
we don't offer our bodies as a living sacrifice.
ni kwamba huwa hatupeani miili yetu kama dhabihu zilizo hai.
God wants us to give,
Mungu anataka tupeane,
to represent our bodies
tuweze kuwakilisha miili yetu mbele yake.
before His presence. Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
But sometimes we found ourselves
Lakini wakati mwingine tunajipata tukikataa hii,
denying this. That is not your body.
kwamba huo mwili si wako,
It is the temple of the Holy Ghost.
ni kwamba hiyo ni nyumba ama ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And when we offer our body as a living sacrifice,
Na wakati tunatoa miili yetu kama dhabihu zilizo hai,
and when it is pleases God,
na wakati inampendeza Bwana,
now the altar of God will be manifested in our lives.
nayo madhabahu ya Bwana itaonekana kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
So we need to give our bodies as a living sacrifice.
Kwa hivyo tunafaa tupeane miili yetu kama dhabihu zilizo hai.
A D point is obedience.
Na la nne ni kutii.
Sometimes we do not obey God.
Wakati mwingine huwa tunakosa kumtii Bwana,
We ran away from the obedience of God.
huwa tunatorokea kumtii Bwana,
And we know that there is consequences of disobeying the Lord.
na tunajua kuna madhara ya kutotii, ya kukosa kutii Mungu,
And also there are fruits of obeying God.
na pia kuna matunda ya kutii Mungu,
Because God has called us to obey His word.
sababu Mungu ametuita tuweze kutii neno lake.
When we obey everything we do in the altar,
Kwa hivyo tunapotii kila kitu tunafanya katika madhabahu,
when we obey the voice of God,
wakati tunatii sauti ya Bwana
when we obey everything that the Lord says,
na tunapotii kila kitu Mungu anachosema,
then there will be a change in the altar.
kwa hivyo kuna kubadilishwa kwa madhabahu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
But since the Christians do not obey God,
Na sababu Wakristo huwa hamtii Bwana,
that's why the evil altars are raising against the people of God.
na ndiyo maana madhabahu ya giza inayoinukia watu wa Mungu,
Because we don't have time with God.
sababu hatuna muda na Mungu,
We don't serve one another.
huwa hatutumikii mwingine kwa mwingine, huwa hatupeani,
We don't give. We don't obey His will.
na tunakataa kutii njia zake.
Fasting, prayer and fasting.
Jambo la kwanza katika maombi na kufunga,
And we saw that in the morning,
na tuliona vile asubuhi,
that we need to be people of fasting.
tunahitaji kuwa watu wa kufunga,
And we said the second level in prayer is fasting.
na tulisema kiwango cha pili cha maombi ni kufunga.
We start by praying.
Tunaanza na maombi, maombi ya kawaida na ambayo ni ya dakika 30, ambayo ni ya dakika 50, ambayo ni ya dakika 60, hata ikawa ni masaa 3.
The normal prayers, 30 minutes, 50 minutes, 60 minutes, 3 hours. Then we go to the next level
Tunaenda kiwango hicho kingine ambacho ni cha kufunga.
of fasting. Fasting is denying yourself.
Ni kwamba kufunga ni kujinyima,
And don't see yourself in the front.
na hata usijione ukiwa mbele,
But you humble yourself, seeking God, so that you can be connected with the altar.
lakini ni ujinyenyekeshe ukitafuta Bwana ili uweze kuunganika na madhabahu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
There is time when Jesus spoke to his disciples,
Kuna wakati Yesu alinena na wafuasi wake,
and they went to cast out the demons.
na walienda kwamba Fukuza mapepo,
And the demon did not obey them.
na kwamba hiyo pepo haikuwatii.
And they ran back to Jesus.
Na wakarudi kwa Yesu na wakamuuliza Yesu,
And they asked Jesus, why this not obeying us?
kwa nini haikutitii?
Even some diseases and sickness does not go when we pray.
Hata magonjwa ingine haiendi tukiomba.
And he told them, you need to fast.
Na akawaambia mnahitaji kufunga.
Some demons, they don't move because you have not fasted.
Akawaambia mapepo ingine huwa haziendi tu sababu hamjafunga, lakini wakati mtafunga na mjinyenyekeshe na mtafute uso wa Bwana, kwa hivyo madhabahu yengine itaanza kutoweka.
But when you fast, you humble yourself and you seek the face of God, then some altars, they will just disappear. What is needed from you, it is just to fast and to speak the word.
Ile inahitajika kwako wewe ni kufunga na kunena neno.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
On Sunday, we are coming to destroy all evil altars.
Na kwamba Jumapili tunakuja kuvunja madhabahu yote ya giza.
But my question and worry is, how many altars are we going to break down?
Lakini swali yangu ni madhabahu gani tunaenda kuvunja?
If you don't pray and fast,
Kama we hutafunga na uombe,
if you don't give your body as a living sacrifice
na kama hutapeana mwili wako kama dhabihu iliyo hai ya ambayo inampendeza Bwana,
that pleases the Lord, are you going to break the altar?
wewe utavunja hiyo madhabahu
Or the altars will break you?
ama madhabahu itakuvunja.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Because you need to pray regularly.
Kwa hivyo unahitaji kuomba kila wakati,
You need to fast every time.
unafaa kufunga kila wakati,
You need to offer your body as a living sacrifice
unahitaji kupeana miili yako kama dhabihu iliyo hai ambayo inampendeza Bwana,
that pleases the Lord. So that when you come to break some altars,
ili tunapokuja kuvunja madhabahu ingine utakuwa na nguvu,
you will be having power because you have been equipped
sababu umewezeshwa
with the altar that liveth forever.
na madhabahu inayoishi milele.
The altar of God is eternal.
Na madhabahu ya Bwana ni ya milele na milele.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
The altar of God is forever.
Madhabahu ya Bwana ni ya milele.
So when you connect yourself with the living altar,
Na wakati unajiunganisha na madhabahu iliyo hai,
nothing will despise you.
hakuna kitu kitakupuuza.
Number 7,
Jambo la saba
keeping fellowship with the believers.
ni kwamba ni kuweka ushirika na wapendwa.
Altars in the Bible often involved the community of God's people.
Madhabahu ya pale kwa Biblia sana sana ilikuwa inahusisha ushirika na watu wa Mungu,
Because fellowship is people are believers coming together.
sababu ushirika ni wapendwa wanakuja pamoja,
Like the way we have seen the Macedonians fellowship
kama venye tumeona ushirika wa Macedonia wakija pamoja
coming together and they fellowship a song
na kwamba wanaweza kushiriki wimbo ya kuweza kumwabudu Bwana.
to praise the Lord. This is how God wants us to worship him.
Hivi ndivyo Bwana anataka sisi tumuabudu,
To come every hour,
tukuje kila wakati, tukuje kila wiki,
to come every week, to meet every day
tupatane kila wakati ili kumwabudu,
for a worship. Because God needs a corporate worship.
sababu Mungu anahitaji kuabudiwa na watu waliokuja pamoja.
He is seeking people that who can worship him in truth and spirit.
Anatafuta watu wanaweza muabudu katika roho na kweli.
He also needs people to come together as a fellowship in Bible studies.
Anahitaji hata watu watakuja pamoja kwa ushirika wa Biblia.
He wants also people to serve in the body of Christ.
Anahitaji pia watu washiriki katika mwili wa Kristo,
Because when we come to the fellowship, we don't serve the body of Christ.
sababu wakati tunakuja kwa ushirika hatuabudu tu mwili wa Kristo.
Some we come because of our own businesses.
Wengine tunakuja sababu ya biashara zetu,
Some we came because the landlord was almost to come to take our money.
na wengine tunakuja sababu hata landlord alikuwa karibu kuja kuchukua pesa yetu,
Some of us are here because of so many differences.
na wengine tuko hapa sababu ya mambo mengi tofauti.
But God wants us to be here so that we can serve his body.
Lakini Mungu anataka tukue hapa ili tuweze kutumikia mwili wake.
The Bible says that we are part of his body
Na Biblia inasema kwamba sisi ni viungo za mwili wake,
because we are different parts.
sababu sisi tuko na viungo tofauti tofauti.
But he has brought us Together to make one body of Christ.
Lakini yametuleta pamoja tukue na mwili mmoja wa Kristo.
So that's why we need to serve the body of Christ.
Ndiyo maana tunahitaji kutumikia mwili wa Kristo.
The pastor cannot run the church alone.
Mchungaji hawezi ongoza kanisa peke yake.
The board of church cannot be able to run church alone.
Na hata viongozi wa kanisa hawezi ongoza kanisa peke yao.
You cannot be able to run the church alone.
Hata wewe huwezi ongoza kanisa peke yako.
You need others.
Unahitaji wengine.
You need people to pray for you.
Unahitaji watu wa kuombea.
You need encouragers.
Unahitaji watu wa kutia moyo.
You need mentors.
Unahitaji watu wa kuwa na mfano mzuri.
You need all kind of support.
Unahitaji kusapotiwa kwa kila aina.
And that's why God is calling us
Na ndio Bwana anatuita
to make sure that we build his body together.
na ili tuweze kujenga mwili wake pamoja.
Number 8,
Jambo la 8
remove strange fire.
ni kwamba tuondoe moto usio wa kweli.
And our reference come from the book of Leviticus chapter 10 verse 1.
Kitabu cha Leviticus
Chapter 10 verse 1, we see the story of these two young men,
tunaona hadithi ya vijana wawili.
the sons of Aaron,
Walikuwa wana wa Haruni,
Nadab and Abihu.
walikuwa Nadab na Abihu.
They put fire in the censers, added incense, and offered unauthorized fire before the Lord. Before the Lord.
Na waliweka moto usiokuwa wa kweli mbele za Bwana.
They were not supposed to go to the altar.
Hawakuwa nafaa kukuja katika madhabahu.
They were not supposed to offer anything before the Lord.
Hakuna kitu walikuwa wameruhusiwa kuleta mbele za Bwana.
This work was for their father Aaron.
Na hii kazi ilikuwa ya baba yao Aroni.
But because they had pride,
Na sababu walikuwa na kiburi,
because they had carnality,
na sababu walikuwa na umwili,
and because they have selfish ambition,
na walikuwa na mambo ya kujipendeza,
now they decided to do this evil thing.
na wakaamua wafanye hili jambo baya mbele za Bwana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Now, if you read the whole story,
Ukisoma Walawi 10 hiyo ujumbe yote,
you see or you hear what God dealt with.
utaona ile Mungu aliwafanyia.
But this is the strange fire.
Lakini hii ilikuwa moto usio wa kweli.
You know what they do if you read the history very well.
Ukisoma historia vizuri
They went to the altar.
ni kwamba walienda katika madhabahu,
They pulled out the God's fire.
wakatoa ama wakazima moto wa Mungu,
And they lit their fire.
na kwamba na wakawakisha moto yao.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And the command was for God was not to let this fire out.
Na ile Mungu alikuwa ameamrisha ni kwamba huu moto wake usiwahi zima.
But these two guys, they decided they are wiser than the father.
Lakini hawa watu wawili wakaona wao wako na hekima kuliko Bwana,
They can be able to take this fire out
wanaweza toa huu moto nje na wahakishe moto yao.
and bring their own fire. I don't think, maybe they saw that the fire of their father does not work well.
Pengine waliangalia wakaona hii moto ya baba yao haiwaki vizuri,
And maybe they were Gen Zs at that time.
na pengine wao walikuwa Gen Z wakati ule,
And they saw that their father have become old.
na wakaona maybe baba yao amekuwa mzee
And they are not be able to serve God.
na hawezi mtumikia Bwana.
So we can remove their faith and bring our faith instead.
Wakaona wanaweza toa imani ya baba yao walete imani yao.
But God was not happy.
Lakini Mungu hakufurahia,
Because God does not be pleased
sababu Mungu hawezi kufurahishwa na moto ambayo imetoka mahali pengine,
with a foreign fire. Because he is a devouring fire.
sababu yeye ni moto ulao.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And that's why he had a reason for his fire to continue burning.
Na ndiyo maana alikuwa na sababu ya moto wake kuendelea kuchomeka.
So we need to remove these foreign fires
Kwa hivyo tunafaa tuondoe hii mioto ambayo tumeleta kwa maisha yetu,
in our lives because it will destroy us.
kwa sababu itatuharibu.
God needs his fire to continue burning.
Mungu anahitaji moto wake ulio ndani yako uendelee kuchomeka.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And number 9, we see this fire that God wanted to continue burning in the altar.
Na jambo la 9, tunaona huu moto ambao Mungu alikuwa anataka uendelee kuchomeka kwa madhabahu,
And that's inviting the Holy Spirit.
Na huo ni ndio maana akamwalika Roho Mtakatifu.
And we need to invite the Holy Spirit to reign.
Kwa hivyo tunahitaji tumwalike Roho Mtakatifu atawale,
Because a godly altar cannot survive without the Holy Spirit.
sababu moto wa kweli wa Roho hauwezi endelea bila Roho Mtakatifu.
We need God's Spirit in the altar.
Tunahitaji Roho wa Bwana kwa madhabahu.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
We need the fire of the Holy Ghost in the altar.
Tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu kwa madhabahu.
And that's why the Bible is telling us to call his fire.
Na ndio maana Biblia inatuambia tuchunge moto wake.
We invite the Holy Spirit
Tumwalike Roho Mtakatifu aweze kutawala katika madhabahu.
to reign over the altar. Because when the Holy Spirit comes,
Sababu wakati Roho anaposhuka
he will help us to break other altars.
atatusaidia kuvunja madhabahu ingine.
He will help us to remove unwanted fire.
Atatusaidia kuondoa moto usiokubalika.
Because when the enemy comes,
Sababu wakati adui anapokuja
he take away the original fire.
tunatoa moto wa ule wa ukweli.
He take away the original fire from the altar.
Huwa anatoa moto wa kweli katika madhabahu.
And he put his own fire in the altar.
Anaweka moto wake kwa madhabahu.
So that when you pray,
Sababu ili wakati unapoomba
God has no business with you.
na kwamba Mungu hata hana biashara na wewe,
Because he is not in the altar.
sababu hayuko kwa ile madhabahu.
But when we allow the Holy Spirit to work on us,
Lakini wakati tunakubali Roho atufanyie kazi,
and when we allow this fire of the Holy Spirit to continue burning in the altar,
na wakati tunakubalisha moto wa Roho uendelee kuchomeka kwa madhabahu,
then we are connected with God.
kwa hivyo nasi tunaunganishwa na Mungu,
And He will come for our aid.
na kwamba atakuja kwa msaada wetu,
And we will be able to destroy other fires.
na tutaweza kuvunja mioto ingine,
And we will be able also to destroy other altars.
hata tutaweza kuvunja madhabahu ingine.
You know why we are not be able to destroy other altars?
Unajua ni kwa nini hatuwezi vunja madhabahu ingine?
Because the fire you carry is not godly fire.
Sababu ile moto unayobeba si moto wa Mungu.
The Holy Spirit, the spirit that you carry
Ni yule roho ambaye mnabeba
is not the Holy Spirit.
si Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit desires to live in a holy body.
Sababu Roho Mtakatifu anapendezwa kuishi katika mwili mtakatifu.
That's why we need to offer our bodies as a living sacrifice.
Ndiyo maana tunafaa tupeane miili yetu kama dhabihu zilizo hai.
And when God is pleasing with this sacrifice,
Na wakati Mungu anapendezwa na hiyo dhabihu,
then we invite him to come and lay.
na wakati tunamwalika atawale, naye Roho anakuja.
The Holy Spirit comes. And when he comes,
Na wakati anapofika huwa anatawala kwa mioyo yetu.
he lay in our hearts. And in the morning we saw that the first altar
Na asubuhi tuliona ni kwamba madhabahu ya kwanza iko kwa mioyo yetu.
is in our hearts. Because when Jesus died on the cross,
Sababu wakati Yesu alikufa msalabani,
yes, he did not destroy the physical altar.
ni kweli hakuvuja madhabahu tunayoona na macho,
But he carried that physical altar
lakini alibeba hiyo madhabahu iliyoonekana
and he brought it inside our hearts.
na akaweka katika mioyo yetu.
That's when we believe in Jesus Christ.
Ndiyo maana tukiamini katika Yesu
Oh, we become believers.
tunafanyika waaminio,
And he entered in our hearts.
na anaingia kwa mioyo yetu na anaendelea kutawala, sababu yeye ni mfalme.
And he continued to reign. Because he is a king. And when we desire this power,
Na wakati tunatamani hii nguvu
and we desire to be guided with this power of the Holy Ghost,
na tunatamani kuongozwa na hii moto ya Roho Mtakatifu,
then we ask for the filling.
naye tunauliza kujazwa,
And we ask God to fill us.
na tunauliza Mungu atujaze,
Because we desire a spirit that comes from above.
sababu tunatamani Roho anayetoka juu.
And you remember the spirit that we are talking about
Na unajua yule Roho tunayenena kuhusu
is the spirit that raised Jesus from death.
ni yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu.
So it has power to destroy all the altar of death.
Kwa hivyo ina nguvu ya kuvunja hata madhabahu ya kifo,
Because we are talking about the spirit of living
sababu tunanena kuhusu Roho anayeishi
and the spirit that gives life.
na Roho anayepeana uhai.
Then be careful to listen his voice.
Lakini unafaa ukuwe makini kusikia sauti yake, na unanena kwa lugha,
Because tongues. Not only speaking in tongues,
na ni kunena tu na ndimi,
that confuse the enemy.
ndiyo huwa inamchanganya adui.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
If you want to scare the enemy,
Kama unataka kumtetemesha adui, nena kwa lugha.
speak in tongues. When you speak in tongues,
Wakati unanena katika ndimi,
the enemy does not know what you are talking about.
adui huwa hajui unasema nini,
And he will be confused.
na kwamba atachanganyikiwa, na kwamba atakutorokea.
And he will run away from you. So if you allow the Holy Spirit to work on you,
Kwa hivyo ukikubali Roho akufanyie kazi,
when you allow the Holy Spirit to speak,
wakati unakubalisha Roho Mtakatifu aongee,
when you allow the Spirit to lay in you,
wakati unakubali Roho akuongoze,
then you will be able to maintain godly altar.
kwa hivyo utaweza kudumisha madhabahu ya kweli ya Mungu, na madhabahu ingine yote
And other altars will not have any vacancies
haitakuwa na nafasi ingine kwa maisha yako,
in your life. Because the altar of God
sababu madhabahu ya Bwana ni kwamba inaweza kutamalaki.
is taking over. Last point.
Jambo la mwisho,
Speak God's words
nena neno la Bwana
over your life.
juu ya maisha yako.
If you read in the book of Isaiah
Ukisoma katika kitabu cha Isaya
and you read in the book of Philippians,
na usome katika Wafilipi, utaona.
you will see. And let us read the book of Isaiah so that we can be able to understand more. Isaiah chapter 41.
Naweza soma Isaya 41.
The Bible says, "Fear not, for I am with you.
Biblia inasema
Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand."
nayo Biblia inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, namna nitakusaidia, namna nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Sometimes we don't speak God's words in our life.
Wakati mwingine huwa hatuneni neno la Mungu juu ya maisha yetu,
And that weakening
na hiyo inafanya tukue na upungufu
godly altar
na kuwe na upungufu wa madhabahu ya Mungu kwa maisha yetu.
in our lives. Because we need to speak
Kwa hivyo tunahitaji kuongea
God's word
neno la Mungu juu ya maisha yetu, juu ya mioyo yetu.
in our lives, in our hearts. Wherever you go, know that the Lord is my God.
Mahali popote unaenda, unajua kwamba Mungu ni Mungu wangu,
And he will strengthen me.
na kwamba atanitia nguvu, na kwamba atatembea na mimi, ni kwamba sitaogopa.
And he will walk with me. I will not fear. The Bible says in the book of Psalms 23
Biblia inasema ni kwamba Zaburi 23 ni kwamba Mungu ni mchungaji wangu, sitakosa lolote.
that God is my shepherd. I will lack nothing. Verse 4 says, even though I walk through the valleys of death,
Mstari wa 4 inasema hata kama nitatembea katika mabonde ya kifo, sitaogopa, sababu ninajua niko na Mungu ambaye ndiye mlinzi wangu.
I will fear not, because I know I have God who is my shepherd. Listen, my brother.
Nisikize ndugu yangu,
When David was reading these Psalms,
wakati Daudi alikuwa anaongea hii Zaburi, alikuwa katika bonde, na katika ile bonde
he was in a valley. And maybe in this valley is when he was chosen by the sons Absalom,
ni wakati alikuwa anafuatwa na kijana yake Absalom,
because he wanted to kill him.
na sababu alikuwa anataka kumuua,
Maybe it was that time.
ama ilikuwa ni wakati,
And maybe it is when Saul was searching for him.
na pengine Sauli alikuwa anamtafuta,
And we read the Bible that when Saul knew that this man is now anointed by God to become a king of Israel,
na tunajua kwamba wakati Sauli alijua kwamba ametiwa mafuta akuwe kiongozi,
he decided to kill this man.
na aliamua kwamba atamuua.
And when they went to the desert,
Na wakati walikuwa naenda nyikani, na wakati wanaenda katika milima, ni kwamba Daudi aliona kifo, lakini hakuogopa.
then they went to the valleys. David saw death, but I did not fear. And maybe he wrote this at that time.
Na mengine akanena haya wakati ule,
And maybe it is during that his shepherdhood in the forest.
na ni pengine ni katika ule ukuhani wake katika msitu,
Because when he was young, the Bible says that he was a shepherd.
Na Biblia inasema akiwa mtoto mdogo alikuwa mchungaji
And he faced with wild animals.
na alikuwa anapatana na wanyama,
And maybe it is that time.
na pengine ni wakati ule,
Because when he saw lion, he saw death.
na wakati alikuwa anaona simba, alikuwa anaona kifo
And he knew that his life is gone.
na anajua maisha yake imeisha.
But when he remembered that he is with God,
Lakini anapokumbuka ako na Mungu,
he said, I will fear nothing.
akasema sitaogopa lolote.
And those are the words that we need to speak over our lives.
Na hiyo ndiyo maneno tunahitaji kunenea maisha yetu, ni kwamba sitakufa, nitaishi, nitaishi,
That I will not die. I will live. I will live to experience the goodness of God.
ninene ukuu wa Bwana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Sometimes when calamity comes in our lives,
Wakati mwingine shida zinapokuja kwa maisha,
we don't see the ableness of the altar of God.
tunakosa kuona uwezo wa madhabahu ya Bwana.
We see failure.
Tunaona kuangamia
When the finances go down,
wakati fedha inapungua.
we don't see our Lord.
Huwa hatuoni Mungu wetu,
We don't see the altar because we have fear.
huwa hatuoni madhabahu, sababu tuko na uoga.
But the Bible says you can speak good things over your lives.
Lakini Biblia inasema unaweza nena mambo mazuri juu ya maisha yako,
You can speak scripture over your life.
unaweza nena maandiko juu ya maisha yako,
And this will destroy the altars of the enemy.
na hii itavunja madhabahu ya adui,
And the altar of God will be raised in your heart.
na madhabahu ya Bwana itainuka kwa maisha yako,
Because the altar of God has power and authority.
sababu madhabahu ya Bwana iko na nguvu na uamurisho.
And Jesus said,
Na Yesu
I have given you power
akasema nimewapea nguvu na uongozi, nimepeana nguvu.
and authority. I have given power. Yes, the darkness have the power.
Ni kweli giza iko na nguvu, na pia shetani yako na nguvu, lakini hana uamurisho.
The devil has power, but has no authority. So you have authority of your life.
Kwa hivyo uko na uamurisho juu ya maisha yako,
Because when you have this altar of God in your life,
kwa sababu wakati uko na madhabahu ya Bwana kwa maisha yako,
this altar speaks life.
hii madhabahu inanena uhai.
This altar have fire.
Ni kwamba hii madhabahu iko na moto,
This life speak the goodness of God.
hii madhabahu inanena ukuu wa Bwana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
So we need to denounce lies of the enemy.
Kwa hivyo tunanena neno ili tukataane na uongo wa shetani.
We want to tell the enemy you have no power.
Tunataka kumwambia adui hauna nguvu.
We want to tell the enemy you have no authority.
Tunataka kumwambia adui hauna uwezo.
Because the Bible says, when he died on the cross, he said, all over.
Sababu Biblia inasema wakati alikufa msalabani ni kwamba alivunja madhabahu yote.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And the altar that has been created in us
Na ile madhabahu inajengwa ndani yetu ni madhabahu inayoishi.
is a living altar. If you want to maintain godly altar in your life,
Kama unataka kuhifadhi madhabahu ya kiungu kwa maisha yako, tembea na Mungu.
walk with God. Allow the Holy Spirit to work on you.
Ukubalishe Roho Mtakatifu akufanyie kazi.
Make sure that the fire of the Holy Spirit is burning in you.
Ukubali kwamba Roho wa Mungu moto wake unaendelea kuchomeka ndani yako.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
We need to pray scripture.
Tunaomba kunena neno.
We pray in scripture.
Huwa tunaomba kwa neno.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Because your altar needs the word of God.
Kwa sababu wewe ukinena vile unanena neno la Mungu,
Because it is a fuel.
sababu liko na ukamilifu.
When we read the word of God,
Wakati unasoma neno la Bwana,
when we do according to the word,
wakati tunafanya kulingana na neno,
it is fuel that we are adding in our life.
ni kwamba ni mafuta tunaongeza kwa maisha yetu.
And there is no car
Hakuna gari
that can be able to move
ambayo inaweza enda bila mafuta.
without fuel. Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
And all the drivers, they know that.
Na madriver wote wanajua vile
A car might have a good brakes,
ni kwamba gari inaweza kuwa na brake vizuri,
nice, nice tires,
inaweza kuwa na miguu mizuri, Inaweza kuwa na rangi nzuri na hata ikuwe ni ya kisasa, hata imewekwa mahali vizuri, lakini bila mafuta,
Nice color, a good model, well packed, but without fuel, my brother, that car will not move.
ni kwamba ndugu yangu, hiyo gari haiwezi kutoka pale.
So in our lives, we need this word of God.
Kwa maisha yetu tunahitaji hili neno la Bwana.
We need the power of the Holy Ghost.
Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
We need to keep this fire burning.
Tunahitaji moto uendelee kuchomeka.
We keep on adding fuel in our lives,
Tunaendelea kuongeza mafuta kwa maisha yetu, katika huduma zetu,
in our ministry, so that we can be able to move further.
ili tuweze kutembea zaidi.
And when the evil altars raise against us,
Na ili madhabahu ya uongo ikiinuka juu yetu, tunazivunja.
we are going to break them. Because the Bible says, we do not wrestle with the flesh and the blood,
Sababu Biblia inasema ni kwamba hatupigani katika mwili na nyama, hata si kwa fikira zetu, hata si kwa ajili ya masomo yetu, hata si kwa ile tumekula, ni kupitia nguvu wa Roho Mtakatifu.
not because of our ideas, not because of our education, not because of the what we have eaten. It is by the power of the Holy Spirit. Without power of the Holy Ghost, without reading the Word of God, without obeying the Lord, we will not make it.
Bila nguvu ya Roho Mtakatifu, bila kusoma neno la Bwana, bila kuweza kumtii Bwana, hatuwezi kutoboa.
But if you want to make it, if you want to speak against the altars that they speak in your life, my brother, my sister, it is your time to listen the will of God.
Lakini kama unataka kutoboa, kama unataka kunena kinyume ya madhabahu ambayo inanena juu yako, ndugu yangu, dada yangu, ni wakati wako kusikiza mapenzi ya Bwana.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
You have been given power
Umepewa nguvu,
to destroy
nguvu ya kuvunja
all the works of enemy.
ni kazi zote za adui,
And it is only the Holy Spirit that destroys metals.
na ni Roho tu Mtakatifu ambaye huwa anavunja hata chuma.
Praise the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
When Peter was in prison,
Wakati Petro alikuwa gerezani,
the Macedonians Fellowship,
ni kwamba ushirika wa Macedonia,
wakati they gathered during the night
ule walipatana kwa huo usiku na wakaomba ili Petro aweze kuachiliwa.
and they prayed for the releasement of Peter. And when they prayed,
Na wakati walikuwa naomba,
they heard somebody knocking the door.
wakasikia mtu akibisha mlango.
Because it is only the work of the Holy Spirit
Ni sababu tu ni kazi ya Roho Mtakatifu
that was be able to break all the wall and the gates of metals
aliweza kuvunja kuta za chuma wakati ule,
so that his servant can be released.
ili mtumishi wake aweze kuachiliwa.
It is your time
Na pengine ni wakati wako,
that the Holy Spirit wants to help you
Roho Mtakatifu anataka kukusaidia
to live godly life,
uishi katika maisha ya kiungu,
to maintain godly altar.
uweze kukua na madhabahu ya ukweli.
Paul said,
Paulo anasema
the Spirit is willing.
ni kwamba Roho anataka,
Really, the Spirit is willing,
ni kwamba Roho kabisa anataka, lakini mwili ni mdhaifu.
but the flesh is weak. Sometimes our body becomes weak,
Wakati mwingine miili yetu inakuwa midhaifu,
but the Spirit in us is able.
lakini Roho aliye ndani yetu ako na uwezo.
So we need to welcome this power.
Tunahitaji kukaribisha hii nguvu,
And we speak the scripture.
na tunene maandiko, na tuombe maandiko,
And we pray scripture. And we denounce all the negative issues and activities
na tukataane na mambo mabaya yote,
so that we can be able to raise a godly altar.
ili tuweze kuinua madhabahu ya kiungu.
I want you to take a moment of prayer.
Nataka uchukue muda wa maombi.
And you may start.
Unaweza simama.
Maybe you have been struggling.
Pengine umekuwa ukiteseka,
You don't give God time
pengine humpei Mungu muda,
because you don't think that time God needs times.
na wakati mwingine unaona Mungu huhitaji muda, lakini Mungu anahitaji muda.
You don't want to serve others.
Hutaki kutumikia wengine,
You don't want to pray for the others.
hata hutaki kuwaombea,
You don't want to associate yourself with the fellowship.
hata hutaki kujiunganisha na ushirika,
You don't want to socialize yourself with the altar.
hata hutaki hata kumiliki na madhabahu.
But this is your time that God is speaking to you.
Lakini huu ndio wakati wako. Mungu anakunenea.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Maybe the devil has spoken against your life.
Pengine shetani amenena juu ya maisha yako.
But now you heard that the Bible telling us we must speak the scripture.
Lakini tumesikia tukisema kwamba maandiko imetuambia lazima tunene maandiko.
Tell the enemy your altar is weak.
Ambia adui kwamba madhabahu yake iko na upungufu.
Your altar has no power.
Umwambie kwamba madhabahu yake haina nguvu.
I believe in God,
Ninaamini Mungu
whose altar is life,
ambaye madhabahu yake ni uhai.
whose altar there is fire,
Katika madhabahu yake kuna moto.
whose altar there is goodness.
Katika madhabahu yake kuna uzuri.
In his altar there is healing.
Katika madhabahu yake kuna uponyaji.
Don't be despised by the enemy.
Ni kwamba usipuuzwe na adui.
God loves you.
Ni kwamba Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
And that's why he gave his only son.
Na ndio maana akapeana mwanake wa pekee,
If whoever will believe in him
ili yeyote atakayemwamini
shall never perish but have eternal life.
yeye hataangamia, lakini awe na uzima wa milele.
If you want to be connected with this altar,
Kama unataka kuunganika na hiyo madhabahu,
give as much you can.
peana zaidi ya vile unaweza.
Give as much you have.
Peana kulingana vile ulizo nazo.
Don't say that I will not give because I don't have.
Usiseme sitapeana sababu sina.
Give because you have offered your body as a living sacrifice.
Peana sababu pia umepeana mwili wako kama dhabihu iliyo hai.
Because those people have been given their lives to Jesus fully.
Kwa sababu hao watu lazima wangejipeana kabisa kwa Yesu.
They give everything they have.
Wanapeananga kila kitu walicho nacho.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Speak to your God.
Ongea na Mungu wako.
Tell God, I want to know your altar better.
Ambia Mungu, nataka kujua madhabahu yako zaidi.
I want to maintain godly altar.
Nataka kuhifadhi madhabahu ya ungu.
And I want your altar to speak upon my life.
Na ninataka madhabahu yako iongee juu yangu.
Speak with the Lord.
Ongea na Mungu.
Speak with the Lord.
Ongea na Mungu.
Oh, speak, my friend.
Ongea na Mungu rafiki yangu.
Pray, pray for your heart.
Ombea moyo wako.
Pray, pray for your soul.
Ombea nafsi yako.
Pray, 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 pray.
Ombea, ombea.
Tell God, I will not die.
Ambia Mungu, sitakufa.
I will live in your altar.
Nitaishi kwa madhabahu yako.
I will live serving your people in the altar.
Nitaishi nikitumikia watu wako kwa madhabahu.
Lord, I need your power.
Ni kwamba Mungu, nahitaji nguvu yako.
I need fire that will help me to remove all the carnal minds in my life
Nahitaji moto ambao utaniwezesha kwa ile mambo yote kwa moyo yangu,
so that I can be able to serve you
ili niweze kukutumikia
and maintain godly altar.
na niweze kuhifadhi madhabahu ya Mungu.
Pray, pray, my friend.
Omba rafiki yangu.
Pray for the power of the Holy Ghost.
Omba nguvu za Roho.
Pray, pray for the guidance of the Holy Ghost.
Omba kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ask God to open his mountain.
Ambia Mungu afungue milima yake.
Tell God to open his heaven.
Ambia Mungu afungue mbingu ili aachilie moto juu ya maisha yako,
And he will release fire upon your life. And he will be able to maintain
ili uweze kuhifadhi madhabahu yake.
his altar. It is only the power that will help you.
Ni nguvu tu itakusaidia.
Your mind cannot help you.
Mawazo yako haiwezi kusaidia.
Your level of education cannot help you.
Kiwango cha masomo yako hakiwezi kusaidia.
It is only
Ni Mungu tu,
the guidance of the Holy Ghost.
kuongozwa na Roho Mtakatifu.